La simanzi limetanda katika kijiji cha Mutarakwa, Limuru, kaunti ya Kiambu. Hii ni baada ya mwili wa kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa mhudumu wa bodaboda kupatikana kichakani, huku pikipiki yake ikiwa haijulikani ilipo.
Na kulingana na wenyeji, kijana huyo ni mhudumu wa pili kuuliwa kikatili katika kipindi cha miezi 2 iliyopita.
Mapema leo eneo la Mutarakwa iligubikwa na hali ya majonzi baada ya mwili wa mhudumu wa bodaboda waliyemfahamu kupatikana kichakani. Kisa hiki kikiwaacha na maswali mengi bila majibu. Nani anayetekeleza unyama huu? Wakazi wanadai kuwa si mara ya kwanza tukio kama hili kutokea.
Kuta mtu ameuawa hapa, a innocent person. Sasa tukashindwa hii mauaji itafikisha sisi wapi?
Tukiomba pande ya security tuangaliwe mzuri, kwa sababu inaonekana iko ni biashara imetokea, kwa sababu wiki 2 haijaisha kutoka mtu mwingine auawe huko Limuru. Sasa ni hapa Mutarakwa, kesho hatujui ni wapi.
Wanasema visa vya wizi wa pikipiki na mauaji vimeongezeka. Ndani ya miezi 2, watu wawili wameuliwa na pikipiki tano kuibwa. Sasa wakazi hao wanatoa wito kwa vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini wahalifu waliohusika na kuhakikisha wanakabiliwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Kutokana na hali hiyo, wakazi wanapendekeza kufyekwa kwa vichaka vilivyo kando ya barabara ya Mutarakwa kuelekea Kikuyu.
Tungeomba hii vichaka ifyekwe, tafadhali serikali ituangalie, sababu inaonekana wameangalia tu mahali wanaweza kumtupa, wakaona mahali ambapo wanaweza kumtupa ni mahali kuna kichaka.
Kazi kwa vijana kama ingeweza irudishwe, ndio usafi na kuclear the bushes iwezekane sehemu hii yetu.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Limuru Mary Gachie amesema doria zimeimarishwa huku akiwahimiza wakazi kushirikiana na polisi kumaliza uhalifu.
Members of the public to continually speak to us, to give us calls whenever they have reports of insecurity within their areas. We are committed to serving the people of Limuru and beyond.
Violet Auma, TV47.
Na mbali.